Afisa ugani ambaye atakuwa amefanya kazi vizuri kwa kila mwezi tutamtengea posho ya shilingi 100,000. Yeah. Tunajua ni jukumu lake, lakini tunamfanya hii kama ni sehemu ya motisha kwa yule afisa ugani katika kutekeleza majukumu yake. Kwa lengo letu kuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuongeza uzalishaji. Kwa upande wa Ruvuma, tunataka tutoke hapa tulipo tani 25,284 tufike tani 58,000 ifikapo mwaka 2025/26 kama ambavyo katibu tawala mkoa alikuwa ameeleza hapo awali. Kwa malengo yetu mahususi, cha kwanza ni kutoa elimu ya kilimo bora cha korosho kwa wakulima, kwa maana ya usafi wa mashamba, upogoleaji na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kufufua mashamba yaliyotelekezwa. Kwa mfano kwenye upande wa mkoa wa Ruvuma tuna mashamba mengi sana ambayo yametelekezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tutafanikiwa kuyafufua yale mashamba japo hata nusu yaliyotelekezwa yakafufuliwa yakaanza kuzalisha, tuna imani kwamba tutaweza kupiga hatua kubwa sana katika kuongeza uzalishaji wa zao la korosho katika mkoa wa Ruvuma. Lakini pia lengo letu kubwa lingine ni kuhamasisha uanzishaji wa mashamba makubwa. Kwa katika jukumu la kuwezesha kwenye haya mashamba makubwa, tutashirikiana na halmashauri husika zitakazotenga maeneo kwa ajili ya kuwezesha kufanikisha hizo block farm kufanikiwa. Kwa hiyo ni wao tu halmashauri wakishaainisha eneo, tutakaa pamoja, tutaona wapi wanafika, wao wanaweza kufanya mpaka wapi, wapi wanakwama, na sisi tutaongeza nguvu ili kwa pamoja basi tuweze kufufua mashamba makubwa, sababu ni maelekezo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi watendaji wa taasisi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio mwongozo wetu wa utendaji kazi zetu za kila siku. Kwa kama tumeshaagizwa kwamba korosho iwe na block farm, hatuna namna, ni lazima tuwe sehemu ya uanzishaji wa hizo block farm. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hakuna zao lingine, tuna mazao 7 takriban 8 ya kimkakati. Zao pekee lililowekewa block farm, kuwa na block farm ni korosho. Kwa nadhani pia kwenye korosho, kwenye swala la block farm ni swala la msingi sana tunapoenda kwenye malengo yetu kuelekea mwaka 25/26 katika utekelezaji wa malengo yetu, lakini pia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.